By the way, nilipata kuongea na Harmonize juzi juzi, tumeongea, lakini anyways, tuache hii, pengine tuna chochote kinaweza kutokea,
Na Harmonize.
Son.
chochote kinaweza.
Na chemistry yako na Konde pia waga ni hatari, na ndo nafikiri kwa vijana hawa inawezekana Konde ndo umefanya naye mikwaju mingi sana.
Hatari.
Japokuwa kulikuwa na conflict fulani, lakini alishaniomba msamaha, zimeshaisha.
Zimeshaisha.
Kwa hiyo bado namhitaji mdogo wangu, na inshallah kama ikiwezekana tutafanya kitu.
Zimekata. I like the fact kwamba huwaga unaangalia kesho yako. Yaani ungekuwa ni mtu wa kubrag ukisema kwamba mdogo wangu ushazingua, sikia, fanya mambo yako, umeshakuwa duli kabla yako. Napenda hiyo consistency yako ya kujua kwamba huyu amezingua sasa hivi, lakini najua tutahitajiana baadaye. So inabidi haya yaishi.
Vijana, mi jana nimetoka kuongea sehemu, yani vijana nawapa nafasi ya ukubwa, mimi nabaki ni sawa sawa na mzee wako tayari ameshakutumia nguvu nyingi kwa ajili yako, kwa kusomesha, kakupeleka, umekuja umekuwa tajiri, mzee yuko nyumbani, wewe jukumu lako ni nini? Sikumlea mzee bwana, basi ndio jukumu lao.
Kumlea mzee.
Kwa hiyo vijana watabaki kuwa watoto wangu na mimi nitabaki kuwa baba yao, lakini wao kwa upande mwingine watakuwa ndo wakubwa, mimi nitakuwa mdogo.
Si ndio? Imefikia wapi sasa remix ya Zari? Baada ya Kijiti nategemea sasa tuone video la Kijiti afu tudondoshe remix la Zari. Mbosso huyu hapa ndani. Na bila shaka sasa tuna biti.
Taongea na King.
Baki kwa la mtu tatu hilo tena.
Sidhani kwa Mbosso sijui, lakini tutafanya naye.
Au maybe mpe naye jukumu kama kijana wangu andika.
Ila biti ulishampa lakini.
Biti imemtumia pale, lakini hatuja communicate tena. Hatuja communicate tena. Sikumpigia tena by the way. Ila kama ushanikumbusha hivi nitampigia.
Ulimunblock ukuta alikupigia ukawa usha block tena.
Nimemunblock.
Ya, mkubwa sijui itakuja kuwaje siku kini block hiyo.
Sio shida zake.
Mimi nakufuata Bunju.
Yaani nafikiri tusikize kwanza kijiti.
Tusikize Kijiti kwanza for the first time, Si ndio?
Afu mengine ataanzia hapo.
Pale Master tuko nayo hapo. Hii hapa washikaji zangu, Kijiti inapigwa live for the first time pia kupitia Planet Bongo. Hii hapa Prince Dully Sykes akiwa na Marioo Toto Bad.
All right.
Yaani sijawahi kuishi maisha ambayo sisikiki redioni, sitamkwi katika maredio. Yaani mimi kila siku nasikika masikioni mwa watu miaka 26 mpaka leo bado nasikika, bado ninazungumziwa mpaka leo.
Bye.
Sio kitu ambacho nakiongea na kujisifia, no, ndio iko hivyo.
Na ni kweli.
Mimi maishani mwangu watu wameanza kunisikia tangia nikiwa mdogo. Na ndio maana watu wengi wanajua mimi ni mzee. Mimi sio mzee, mimi nimeanza kuwa star nikiwa mdogo.
All right. Ni kitu gani hasa kinakufurahisha kwenye hayo maisha yako ya kisuperstar since way back mpaka sasa hivi? Na kama kuna changamoto ambazo unazipitia kwa sababu ya kuishi maisha ya kisuperstar, maybe unaweza ukashare na sisi ni zipi na huwa unazitatua vipi, kwa sababu we want to learn from you.
Natamani kupanda basi, lakini siwezi kupanda basi. Yaani natamani kukaa kwenye basi kuongea na washikaji hivi lakini haiwezekani. Lakini pia hata hivyo, hamna kitu ambacho najutia. Mimi nafurahia kuwa superstar.
Kwa sababu ulitamani iwe hivyo, ulihitaji iwe hivyo.
All right.
Mimi nafurahia kuwa superstar yani. Yes.
That's good. Inawezekana kuna story mingi sana zinapigika kuhusiana na sehemu za mikoa mikoa mingi sana. Kwenye siku nilikuwa nipo napiga story na mshikaji wangu mmoja, nikamwambia, "Ai sema Dully bwana, mimi sijai kwenda kwenye mkoa wote nisisikie Dully wanamjua." Yaani ni brother ambaye akiamua sasa hivi bwana, mimi sasa hivi nataka niende Mbeya nikapige kimeo, hakosi hela. Akaniambia lakini sidhani kama Dully anaweza kana historia na mkoa zaidi ya Arusha. Arusha una story nao gani wewe?
Arusha na Moshi.
Na Moshi.
Yaani Kilimanjaro na Arusha.
Nikamwambia una tattoo zake pia.
Yes.
Umeichora Arusha.
Arusha hiyo.
Ina story gani na wewe Arusha?
Arusha na Kilimanjaro ndio sehemu ambayo mimi nakubalika sana. Yaani ndio sehemu hata ukienda kwanza sijui nikwambieje. Yaani ndio sehemu ambayo sijui yani nikwambieje. Yaani ndio imetokea hivyo. Yaani kwamba damu zetu, nafikiri damu yangu na watu wa kule vimeendana vizuri. So mimi Arusha naweza kuwa natembea mwenyewe tu na gari yangu na nikaona baa yoyote, nikapaki gari nikaingia kwenye baa na nikakaa vizuri na nisitumie hata kitu kimoja, pesa yangu hata sumni.
Bana.
Yes.
Mimi nikienda Arusha napata sehemu ya kulala, sehemu ya kula, na naondoka nikiwa vizuri kabisa, mafuta na kila kitu, kwa sababu kwanza nimeshatengeneza, sio Arusha na Moshi pia, nishatengeneza connection nzuri sana na watu wakubwa wa kule. Kwa hiyo nikienda kule naenda kama mtoto wa kule. Yani naenda kama msanii wa kule. Kuna watu wengine washakuniambia kwamba mimi labda ni Mchaga au ni Mwarusha, lakini sio kweli. Mimi Mzaramo tu, lakini Moshi na Arusha ndo nina chemistry now. Mimi Arusha naandaa show Jumamosi, nafanya matangazo Jumatano, kuanzia Jumatano Alhamisi, na napiga nyomi.
Bana. Si kwamba uliamua kwenda kuchora tattoo, ulipata feeling gani ya kusema kwamba Chuga inabidi niandike hapa Arusha?
Hii Arusha tayari na Kilimanjaro hapa nafikiri. Kilimanjaro naipiga hapa.
Soon.
Hata kesho, hata leo mimi nachora.
Ilikuwaje siku hiyo uenda kuandika? Ulipata feeling gani ya kwenda ukasema ngoja niandike Arusha?
Mimi mbona nina tattoo nyingi. Mimi nikipenda kitu kikiwa na cha, nikipenda kitu lakini kikiwa na maana. Yani sio naweza nikapenda tu nikapenda na maana, yani yes, yani maana.
Kikiwa na maana inakuwa rahisi kukichora.
Ndio maana nimemchora mama yangu. Mama yangu ana maana.
Sure.
Alright.
Ushaelewa eh?
Hiyo tarehe 9 mwezi wa 10 2018.
Naweza kumchora girlfriend wangu kwa sababu ninaye girlfriend. Kwa hiyo naweza nikamchora girlfriend wangu.
Kwa sababu ana maana pia.
Hapana, nitapomuoa sasa ndo nitamuoa kwa sababu atakuwa na maana zaidi.
Okay. Yeah, right.
Si ndio?
Kwa sababu si ndo nitakuwa na cha kuongea mbele kusema kwamba bwana nilimchora huyu kwa sababu walikuwa mke wangu wa ndoa.
Mandate naye pia. Alright. Na hiyo tarehe maana nimeiona hapo 9 mwezi wa 10 2018 kwenye tattoo.
Siku alofariki Pancho Latino.
Okay.
Na ndio maana nimeandika hapa Pancho Latino Mafia.
Alright.
Yeah.
Pancho mwenyewe amekufa na tattoo ya Dully Sykes.
Tumzungumzie kidogo Pancho, alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Mi Pancho ndo nimemleta mjini yese.
For sure.
Mimi ndo nimemtoa Pancho mjini. Yaani mimi ndo godfather wake.
Alright.
Tusiongee habari ya Pancho, tuishie hapa naomba tafadhali.
It's okay.
I think itakuwa vyema ukituambia pia ikifikaga hiyo tarehe vitu gani waga unavifanya?
Nilikuwa na posti lakini nimeacha. Yaani ndio maana nasema tusizungumzie, tuiachie hiyo kitu, tuongelee vitu vingine.
Alright.
Tutaharibu mood sasa, tutafikia kwenye vitu ambavyo hatuwezi tena kuvinini.
It's okay.
Yeah, for sure. For sure. Niliona ile show ya nani ulofanya Moshi. E bana
Kili. Hey.
Ule live band ule ulitrain nao muda gani ule?
Akujifunze kufanya nao mazoezi.
Kwa sababu kuna muda niliona kama unawatuliza watu, tulieni, afu inapigwa ile live band, nikasema mkubwa mbona kama anakuwaga na sifa naye kuna muda. Mimi katika kitu ambacho nilitegemea kwa sababu Zari ilikuwa isha hit, nilijua tu likipigwa lenyewe lenyewe tu itakuwa hatari. Lakini mkubwa na hilo akasema na hili pia litapigwa kwenye live, msikie vitu vikiwa vinalia.
Akaona ise.
Una train na muda gani sana bendi?
Kwanza naomba nikwambie, unajua sikupiga na band pale. Ile ilikuwa ni beat tu.
Ni biti tu. E bana.
Yes. Jamaa unajua.